Karibu katika sehemu ya 4 ya simulizi inayoitwa Nyumba ya Misukule, ikiwa hii ni season ya pili. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Marcelin na kusimuliwa kwako nami Anko J. Katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Mzee Kambangwa anatusimulia, anasema majira ya saa 8 za usiku alikuwa ameingia chumbani kwa binti yake Hadija, lakini cha kushangaza Hadija alikuwa yuko macho, alikuwa hajalala. Tukawa tunajiuliza, je, Mzee Kambangwa ataweza kufanikisha lile jambo ambalo alikuwa amekusudia la kumuingilia kimwili binti yake Hadija? Basi karibu tuweze kujua. Naam, kwa kuwa haukuwa umefungwa ule mlango, ikawa ni rahisi kwake kuufungua mara baada ya kuusukuma. Alizama ndani Mzee Kambangwa, ndipo aliposikia binti yake akiendelea kulalamika. Nani? Mam. Sauti ya Hadija ikapaza kumuuliza aliyekuwa akiingia ndani humo. Kupitia mwanga hafifu kutokea nje uliweza kumwezesha Kambangwa kutambua ya kwamba binti yake amevaa kufuli tu. Kambangwa akazipiga hatua hadi pale alipo binti yake. Baba. Hadija alizungumza kwa mshangao mara baada ya kumwona baba yake aliyekuwa tumbo wazi, huku akiwa na bukta tu katika chumba chake, tena ni usiku. Hadija akaiwahi shuka na kujifunika mwilini mwake kuweza kuzizuia sehemu ambazo baba yake hakupaswa kuziona. Tulia, nahitaji penzi lako, usijaribu kupiga hata ukelele. Hapana baba, haiwezekani, mimi ni mwanao. Najua kama wewe ni mwanangu, ndio maana nafanya haya kwa mwanangu mwenyewe. Tulia, kimya, alizungumza Mzee Kambangwa huku akiitoa shuka ile mwilini mwa binti yake sambamba na kumdhibiti asifanye lolote. Hadija alijaribu kumzuia baba yake lakini alishindwa. Baba yake alifanikiwa kuichomeka koki yake katika mwili wa binti Hadija. Hadija hakuwa na namna nyingine zaidi ya kupiga kelele, maskini ya Mungu. Lakini kelele zile hazikumzuia Mzee Kambangwa kufanya unyama wake. Alipomaliza kumwingilia sehemu za mbele, hapo ndipo akamgeuza na nyuma. Bila kuchelewa, akachomeka kinyambolelo chake sehemu hiyo. Hadija alitoa ukelele wa maumivu ulioambatana na neno baba naumia. Kambangwa hakujali hayo yote, alichoangalia yeye ni kufanikisha lengo lake. Hadija alipiga kelele, hatimaye akapoteza fahamu, maskini ya Mungu. What? Mume wangu, unafanya ujinga gani huu? Sauti ya mkewe kutokea nyuma yake ikazungumza, ikionyesha kustaajabia jambo lile. Kambangwa moyo ulimripuka kwa hofu, ilibaki kidogo tu umchomoke. Hakutegemea kama kulikuwa kuna mtu nyuma yake. Alipogeuza uso wake ndipo akakutana na sura ya mkewe ikiwa kwenye hali ya mshangao. Mme wangu, unafanya nini? Tayari mkewe alishafika karibu yake na kumtupia swali hilo sambamba na kumtoa kwenye mwili wa binti yao. Kambangwa hakuwa yeye kwa wakati huo, tayari mwili wake ulishatawaliwa na mizimu. Hivyo kutokana na bugza ile akachia kofi moja la mzunguko lililompata Mama Hadija. Mama Hadija hakuchelewa, muda huo huo akaanguka chini na kupoteza fahamu. Kambangwa aliendelea na kazi yake hadi pale kiu yake ilipokatika. Alimwacha binti yake akiwa amelala kitandani pale huku amepoteza fahamu, akaelekea mahali alipokuwa mkewe pale chini. Alimtazama kisha akamwinamia na kumsikiliza. Alizihisi pumzi za mkewe huyo. Aligundua bado mke wake ni mzima. Alimbeba na kwenda naye chumbani kwake, akamtupa kitandani, naye akajilaza kusubiri alfajiri kukuche kwa ajili ya kukamilisha kazi yake iliyobakia. Usingizi Mzee Kambangwa ukampita. Alikuja kushtuliwa na jogoo aliyekuwa akiwika, na alipoamka alikuta tayari kumeshakucha. Mzee Kambangwa alipomtazama mkewe pale kitandani hakumwona. Hapo ndipo hofu na wasiwasi ikamjaa moyoni mwake. Moyo ulianza kumdunda kwa kasi sana na mapigo yake yakazidi kuongezeka. Alijua kuna jambo baya linaenda kumtokea. Akajinyanyua upesi kitandani pale, akaanza kuzipiga hatua kutoka nje chumba chake. Alipotoka akasimama mlangoni akiangalia chumba cha binti yake ambacho kilikuwa kiko wazi. Ilimaanisha mkewe alikuwa mule ndani.
Kambangwa aliuelekea mlango wa chumba hicho, lakini akasita kuingia alipokuwa ameufikia. Alisimama kisha akafikiria. Baada ya kufikiria kwa muda mrefu ndipo uamuzi wa kuingia ndani humo ukamjia. Mzee Kambangwa anasema alipoingia humo, macho yake yalianza kuangaza ndani ya chumba hicho. Alifanikiwa kumwona binti yake pekee akiwa amelala chali. Ni wazi hakuwa hai tena. Alizipiga hatua hadi kitandani pale, akahakikisha kama bado binti yake anapumua au la. Akagundua tayari roho yake ilishaacha kiwiliwili. Kambangwa alijawa na tabasamu na alijua wazi kafara yake imepokelewa. Alikimbilia mlangoni na kuchungulia nje kama kuna yeyote angemwona eneo hilo. Kambangwa alizipiga hatua mpaka sebuleni, huku akijaribu kumuita mkewe, lakini hakusikia lolote zaidi ya ukimya tu pekee. Hakuweza kumwona mtu yoyote yule. Kambangwa akafungua kufuli lililopo mlangoni hapo, akauacha mlango ukiwa wazi, akarejea katika chumba cha binti yake. Akauelekea mwili wa binti yake Hadija na kuanza kuuchojoa nguo kama alivyoelekezwa na mganga. Kisha akaubeba ni kama alivyoelekezwa na mganga, ndilo alilokuwa akiliona. Baada ya kuunyakua mwili ule pale kitandani, kulibakiwa na mwili mwingine ambao ulifanana kabisa na mwili wa binti yake Hadija uliopo mikononi mwake. Tofauti ya mili hiyo ni kwamba ule alioubeba Kambangwa ulikuwa ni mtupu bila ya nguo, lakini ule uliobakia pale kitandani ulikuwa na mavazi yale yale yaliyovalishwa kwenye mwili ule kabla hata Kambangwa hajayavua. Alianza kutoka chumbani mule akiona mwili ule. Kambangwa alifanikiwa kutoka nao nje ya chumba hicho, huku akiwa makini kuangalia pande zote za nyumba hiyo. Alisema nao chumbani baada ya kuona hakuna yeyote aliyemwona. Aliweka sakafuni mwili huo na kuuacha ukiwa mtupu, akatoka haraka haraka chumbani humo. Ghafla uso wake ukagongana uso kwa uso na mkewe ambaye alikuwa kinyata kuweza kuchungulia katika chumba hicho. Mama Hadija alishtuka, kwani hakutegemea kwamba watakutana uso kwa uso na mumewe. Kambangwa hakumjibu chochote wala kuongea chochote. Alichohangaika nacho wakati huo ni kufunga mlango wa chumba kile kwa kufuli. Mme wangu, kuna nini humo chumbani? Haya kuhusu. Haya nihusu? Tena usizani unyama wako wa usiku ni usahau. Umemfanya vibaya mtoto hadi anaumwa leo. Kwa nini mume wangu umekuwa na tabia chafu hivyo? Kwani mimi mkeo usinipo? Unamwingiliaje mtoto akiwa yuko period? Mama Hadija alizidi kuzungumza kwa jazba kumshambulia mumewe. Mzee Kambangwa akarejea kwa mke wake ambaye tayari alikuwa ameshampita. Tena nisikusikie unayesema hayo maneno. Nikikusikia tena roho yako itakuwa halali yangu. Siwezi kukaa kimya kwa hili. Nipo tayari kufika popote endapo binti yangu yatamfika makubwa. Sitokuvumilia. Mama Hadija alizungumza huku akimwacha mumewe na kuingia chumbani kwa binti yake, huku mkononi akiwa ameshikilia mfuko wa dawa. Mzee Kambangwa anasema alibaki mlangoni pale akiwa ameduaa. Punde kelele za kilio zikasikika zikitokea katika chumba cha Hadija. Kambangwa kwa kasi ya ajabu sana akaingia chumbani mule, ndipo alipomkuta mkewe akilia huku akiwa amemshikilia mwanae. Kambangwa, wewe ni mnyama, wewe ni mafia, wewe ni muuaji, wewe si binadamu Kambangwa. Ona, umemuua mwanangu. Hivi ni kweli wewe ndiye yule ulinipa mimi ujauzito wa binti huyu? Au umefanya yote haya kwa kuwa wewe siye ndiye ulihangaika miezi 9 mtoto huyu akiwa tumboni? Kambangwa, nijibu. Nijibu maswali yangu Kambangwa. Alizungumza kwa hasira sana Mama Hadija, huku akimsukuma sukuma mumewe kwa kulikunja shati lake alilolivaa. Mama Hadija alizidi kulia kwa uchungu akimshutumu mumewe kumuua bintiye. Kambangwa muda wote alibaki kuwa mpole kama aliyemwagiwa maji ya baridi. Alibaki kuwa mpole kama aliyemwagiwa maji ya baridi mwilini mwake kipindi cha kipupwe. Naam. Mazishi ya Hadija yalipita salama salmini. Na huo ndio ukawa mwisho wa binti mpole, msikivu, mrembo, mwenye upendo wa watu wa rika zote. Hakika jamii ilijutia kumpoteza Hadija.
Huzuni unaambiwa ilitawala kwa siku kadhaa pale mtaani, lakini baadaye kama ilivyo kusahau ni sifa binadamu, basi hilo likasaulika katika vichwa vya mioyo ya watu. Japo yule mtoto wa Hadija aliweza kusaulika kwa wengi, lakini ilikuwa ni ngumu sana kwa mama yake kuweza kumsahau binti yake. Kila siku alikuwa akilia na muda wote alihuzunika sana, hakutaka kabisa kuendeleza mahusiano ya kimapenzi na mumewe. Bado alikuwa na hasira ya kwenda kumripoti mume wake kwa kusababisha mauaji yale. Na kuna muda Mama Hadija alikuwa anamshutumu mumewe ya kwamba ndiye alisababisha watoto zao wafe, huku akimkumbushia kuhusu kupandisha mashetani kwa mama yule katika msiba wa Filomena sambamba na kuzikwa maiti ikiwa kwenye jeneza, kitu ambacho si tamaduni zao Waislamu. Alienda mbali na kumwachia swali kama hajihusishi na mambo ya kishirikina, na iweje chumba kimoja katika vyumba hivyo kisifunguliwe ili hali mwanzoni kilikuwa kikitumika. Kambangwa hakuweza kujibu lolote juu ya tuhuma hizo zaidi tu ya kutoa vitisho kwa mke wake ya kwamba akifikisha swala hilo katika vyombo vya dola basi atamuua. Japokuwa alikuwa akitoa vitisho vyote hivyo, ila kiukweli Kambangwa alichanganyikiwa sana na jambo lile. Hakuwa na amani tena moyoni mwake. Naam, mzee Kambangwa anatusimulia, anasema ya kwamba alijua mwisho wake ungekuwa mbaya zaidi endapo swala lile litafika katika mikono ya vyombo vya sheria. Hakujua ni nini la kufanya. Pamoja alikuwa na mali nyingi sana na utajiri mkubwa sana wenye kumiliki makampuni mengi, lakini alikosa kitu kimoja. Alikosa furaha ambayo alikuwa akiitegemea punde tu atakapokuwa tajiri, lakini alikosa ile furaha. Muda mwingi alikuwa akiutumia kubadilisha wanawake mbalimbali. Alikuwa akijaribu kujiliwaza, lakini haikusaidia kitu. Bado swala lile lilimtesa mno moyoni mwake. Kambangwa anasema alifikiria sana ni njia gani aitumie kuweza kumsahaulisha mkewe na tukio lile, lakini alikosa. Ndipo wazo moja likamuingia katika kichwa chake. Ndiyo, lilikuwa ni wazo lililoungwa mkono kwa asilimia zote na halmashauri ya kichwa chake. Akajikuta kitabasamu. Tabasamu lilikuwa ni la ushindi. Lilikuwa ni wazo la kumshirikisha swahiba wake Side Mafia swala lile ili aweze kusikia ushauri wake. Akanyanyua simu yake na kuzitafuta namba za Side Mafia, akazipiga. Baada ya kuzipata, aliongea maneno machache tu ya kumwamuru waonane jioni hiyo. Baada ya kukubaliana kwenye hiyo simu, simu ikakatwa na kuirudisha mfukoni mwake. Naam, mida ya jioni ikiwa jua linakaribia kabisa kuzama, Side alionekana pamoja na Kambangwa katika moja ya hoteli ya Kambangwa wakibadilishana mawazo. Sasa nimefanikisha zoezi lile, ila kuna tatizo Side, alizungumza Kambangwa baada ya muda mrefu wa ukimya kupita tangu wasalimiane. Tatizo gani tena? So umeshafanikiwa kufanya kama alivyokuamuru mganga? Akahoji Side Mafia akimtazama mzee Kambangwa huku akichezea chezea pakti ya sigara mkononi mwake, kisha kuirudisha katika mfuko wake wa shati. Ndiyo, nimefanikiwa kufanya yale ambayo mganga aliniamuru, lakini mke wangu kashtukia ya kwamba nimewatoa kafara watoto wangu. Kwa hiyo kama kashtukia, atafanyaje? Atanishtaki kwenda kuniripoti polisi. Side alicheka sana, akatoa pakti ile ya sigara kwenye mfuko wake wa shati, akachomoa sigara moja, kisha akaiwasha kuipachika mdomoni mwake. Side, we jamaa, hebu acha masigara yako hayo, sio mazuri ujue. Kaka, huwezi kunilazimisha kuacha kile ninachokipenda babu. Mbona wewe sikulazimishi kuwaua wanao sababu ya utajiri? Kwa hiyo tusingiliane bwana kwenye starehe binafsi. Side Mafia aliongea kihuni huku akiendelea kuvuta pafu kadhaa za moshi wa sigara. Mzee Kambangwa alitulia baada ya jibu lile kutoka kwa soiba wake yule.
Sasa nisikilize Kambangwa. Mkeo anataka kukushtaki polisi. Polisi wanaamini mambo ya uchawi. Side, wanaweza kuja kupekua chumba kile. Hapo ndipo msala utakaponiangukia kwangu. Side alitulia kwa muda akiangalia juu kana kwamba kuna kitu alikuwa anawaza. Inatakiwa auawe na yeye kwa siri, tena kwa haraka kabla jua lijazama siku ya leo. Alizungumza bila wasiwasi kana kwamba kuua binadamu ni kama kuua kuku hivi. Kambangwa alishtuka mno na kumfanya ayatoe macho kwa mshangao. Kaka, unajua kuua sijazoea. Hivi tu nimetoa kafara mwanangu, lakini roho inaniuma. Ni vile tunahitaji utajiri. Mke siwezi kaka. Nitabaki na nani wakati mke ndio ndugu yangu pekee? Alizungumza Kambangwa akitafakari ugumu wa kuua. Side Mafia akamtazama kwa jicho kali sana, kisha akajinyanyua. Vipi tena? Unaenda wapi bro? Kambangwa, naona ushaanza kunichawia wewe. Maji ulishavulia nguo, shari tuyaoge sasa. Wewe unaita huruma? Mambo gani sasa hayo? Basi kaa chini mzee, tuzungumze. Sawa. Nimekubali tumue. Alizungumza Kambangwa kwa unyonge sana. Nisikilize Kambangwa, nitamua mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Alizungumza Side Mafia kwa kujiamini sana. Baada ya kukubaliana huko ndipo wakanyanyuka na kuelekea nyumbani kwa Kambangwa, walipomkuta Mama Hadija akiwa mwenye huzuni. Bila kuchelewa, Side akamnyonga Mama Hadija hadi kufa. Wakaufunika mwili ule wa Mama Hadija mule ndani, wakaelekea uwani ambapo kuchimba shimo kwa ajili ya kufukia mwili ule kulifuata. Walipomaliza wakasubiri usiku wa giza uingie ili wafanikishe jambo lao. Saa 6 za usiku, giza likiwa limetawala baada ya kuzima taa za uwani mwa nyumba yao, wakaubeba mwili ule wa Mama Hadija na kuutumbukiza kwenye shimo walilokuwa wameliandaa. Shughuli ya kufukia shimo lile likiwa lina mwili wa Mama Hadija ikaanza. Hatimaye wakafanikiwa kumfukia Mama Hadija. Mzee Kambangwa anaendelea kusema ya kwamba walifurahi na kujipongeza yeye na rafiki yake Side kuweza kulitimiza lile, na wakifikiria kwamba ule ndio ulikuwa mwisho wa Mama Hadija na kuona habari zake ziliishia pale. Hapana, hazikuisha. Balaa jipya kwa Kambangwa likaanza kujitokeza, na huo ndio ulikuwa mwanzo wa maisha magumu kwa Kambangwa, kwani baada ya wiki kupita mauzauza yakaanza ndani ya nyumba ile. Mzimu wa Mama Hadija ukawa ukimtesa sana, kila mara ulikuwa ukimtokea na kutoweka. Hakuwa na namna nyingine zaidi ya kumtafuta Side na kumweleza swala lile. Bwana Side, silali wala sikai kwa amani siku hizi. Nikiwa peke yangu tu, basi mke wangu ananitokea bila kuzungumza lolote, kisha napotea. Nisaidie, nifanyaje kaka? Kambangwa, inabidi turudi kwa mganga kule Mafia. Side alitoa wazo hilo. Bila kuchelewa aliamua kufunga safari ya kurudi kwa mganga Pongwa. Walifanikiwa kumkuta. Lakini mganga Pongwa siku hiyo alikuwa na hasira mno. Kambangwa, Kambangwa, Kambangwa. Mganga aliita mara tatu kabla ya kuanza kuzungumza. Kambangwa muda wote moyo ulikuwa ukimwenda kasi sana. Umekosea Kambangwa, umeikosea sana mizimu. Umeikosea mizimu yetu Kambangwa. Mizimu imekasirika mno. Ulipewa sharti la kutokubeba kitu chochote kizito chenye kilo 20 kabla ya kubeba mwili wa binti yako, lakini haukufanya hivyo. Ulimbeba mkeo baada ya kuzimia. Ulikosea sana Kambangwa, umekosea. Mganga akazungumza kumkumbusha Kambangwa.
Kambangwa akakumbuka na kuona ni kweli. Mganga nisaidie. Haukupaswa kufanya vile Kambangwa, ungemwacha mkeo pale pale na angeamka basi asingekumbuka lolote lililotokea usiku wake. Mganga alizidi kuzungumza kauli zilizozidi kumpa majuto Kambangwa kwa kukosea masharti kizembe kweli kweli. Mganga, tusaidie. Side alizungumza akimtazama mganga. Nitawasaidia ila kwa masharti, alizungumza mganga huku akichukua kufuli pamoja na funguo iliyozungushiwa hazima. Inabidi muufukue mwili ule na umuupeleke kwenye chumba kile cha siri pamoja na wanawe. Na shika hivi vitu. Shika, akazungumza mganga huku akimkabidhi kufuli lile pamoja na ule ufunguo Kambangwa. Siku zote usiache hii. Hii ndiyo kinga yako. Angalia sana asiweze kuiona yeyote hii kitu. Na hii ndiyo funguo ya kufuli hili ambalo halitakuwa na funguo yeyote zaidi ya hii. Chonde chonde, usije ukathubutu kuifungua kufuli hii mara baada ya kuifunga, kwa kuwa ushakosea masharti ya kwanza. Kwa hiyo familia yako sasa si binadamu wa kawaida na nguvu zao zipo hapa. Ukikosea hapa basi usinitafute tena. Umesikia? Narudia tena, narudia tena, narudia tena Kambangwa. Hivi ndio hatima maisha yenu nyinyi wote wawili. Katu ufunguo huu usimpe mtu yoyote na wala sione mtu mwingine yoyote zaidi ya sisi. Uweke ndani ya mfuko wa kushoto wa suruali yako ambayo uwe unaivaa kila siku bila kuibadilisha. Kuibadilisha kwako ni pale utakapoenda kuoga ama usiku umelala, na hata kufua kwake iwe ni usiku, lakini mchana au muda wowote utakapotoka kwenye nyumba yako uwe umeivaa. Ila chonde chonde usiloweshe hazima hiyo, kwani ukilowesha ndio mwanzo mzuri wa matatizo juu yako. Na yeyote atakayeishi kwenye nyumba yako, ukifanya makosa tena, sitokuwa na msaada tena kwako na nyinyi wote. Na ukikosea masharti utampoza mpaka rafiki yako aliyekuleta. Na utakapokosea masharti basi usirudi hapa wala kutafuta mganga mwingine. Kimbia, kimbia hiyo nyumba, kimbia, kaa nayo mbali, kwani kuruhusu kwenda kwa mganga mwingine ni kukikaribisha kifo chako kwa haraka. Ndio, ni kifo. Ukikosea masharti unaweza kufa, lakini vile vile waweza kupona usipofungua kile chumba. Ila utakapochukua mganga mwingine, basi kifo chako ndio kitakapokuwa hapo hapo. Kambangwa. Donald, kijana wangu, hivyo ndio hivyo ilivyokuwa. Hiyo ndiyo siri ya maisha yangu mpaka sasa. Mzee Kambangwa alimaliza kutoa hadithi hiyo, ambapo tayari macho yake yalishakuwa yamevimba kutokana na kulia kule kipindi akiitoa hadithi hiyo iliyokuwa ikihuzunisha kwa Donald. Hata Donald naye ilimsikitisha mno historia ile. Machozi tayari yalikuwa yakimlengalenga. Ilikuwaje baada ya kupewa vitu vile? Donald aliuliza kwa shauku ya kutaka kufahamu Mzee Kambangwa alikoseaje masharti aliyopewa. Mzee Kambangwa akaendelea kuzungumza. Donald, kijana wangu, kwa kushirikiana na Side yule rafiki yangu, nilifanikiwa kufukua mwili ule ambao tayari ulikuwa umeshaoza, na nikauweka katika chumba kile ambacho kilikuwa kina maiti za binti zangu ambazo hazikuwa zimeoza wala kutoa harufu. Nilikifunga chumba kile kama nilivyoelekezwa na mganga. Mzee Kambangwa akazungumza huku akiacha kuendelea na hadithi hiyo, ambapo kilio ndicho kilichomsakama, kilio cha uchungu kweli kweli. Kijana wangu Donald, nilikosea masharti kwani nilisahau funguo zile.
Funguo za hazima kwenye funguo ambayo nilifulia ilikuwemo ndani yake. Hapo ndipo balaa lilianza kwenye nyumba hiyo, kwa kutokewa na viumbe vya ajabu ajabu, huku vituko vikiendelea. Kwa kufuatisha kauli ya mganga, ikanibidi nihame kwenye ile nyumba. Nyumba ile haikuwa na amani hadi leo. Kila mpangaji alihamia mule. Ilikuwa haipiti siku hata tatu anahama. Unajua, nilishangaa sana kwa upande wako Donald na familia yako, kwani mmedumu pale sana kabla ya kuniletea malalamiko. Kambangwa akamaliza kutoa hadithi hiyo iliyomgusa sana msikilizaji wake Donald. Donald, najuta mimi. Najuta tena sana sana. Utajiri nimeutafuta kwa nguvu, lakini sina amani nao. Nimeamini hakuna utajiri wa masharti yanayodumu kwa kuwa tu sisi binadamu tumeumbiwa kusahau. Najuta Donald, kijana wangu. Natamani nipewe nafasi ya kuanza maisha mapya, ambapo nichague maisha kurudi kijijini, kwani nilikuwa na utajiri wa mashamba ambao sikuona, yaani sikuona maana yake ni nini. Lakini leo natamani nipewe nafasi hiyo tena. Kambangwa alizidi kulia huku akijutia uamuzi wake wa kutoa kafara familia zake kisa utajiri. Usilie mzee, usilie. Mimi ndio msaada wako pekee kwa sasa, alizungumza Donald huku akimwangalia Kambangwa aliyechakaa uso kwa kilio. Kambangwa akabaki akimshangaa Donald asielewe alikuwa na msaada gani wa kuweza kupambana na binadamu waliobadilika na kuwa viumbe wa ajabu. Donald, unamaanisha una dawa za kuweza kupambana na viumbe wale wa ajabu? Kambangwa aliuliza swali hilo kwa mshangao, bado akimtazama Donald usoni. Donald alitabasamu kabla ya kuzungumza. Wala usijali. Nachohitaji ni kukuweka wewe huru kutoka katika kifungo hiki, sambamba na kuikomboa familia yangu. Donald alizungumza huku akiingiza mkono wake mfukoni. Alipotoka, alitoka na vimzizi vya miti vya shambani. Unaona hii? Alizungumza Donald huku akimtazama Kambangwa na kumwonyesha vile vimizizi. Kambangwa akakodolea macho vile vimizizi kuweza kuviangalia vizuri. Hii si mizizi? Kambangwa akatupia swali hilo huku akivipokea vimizizi vile sambamba na kuanza kuvichunguza. Ya, ni mizizi wala hujakosea. Lakini si vimizizi kama unavyovijua wewe. Hivi sio vimizizi vya kawaida. Ndani yake kuna nguvu ya kuweza kukulinda na kiumbe yeyote mwenye nia ya kukuzuru. Donald alitoa maelekezo huku akimtazama Kambangwa aliye na uso wa maswali lukuki kupitia vimizizi hivyo. Mzee wangu. Naam. Nilipokwenda kwa mganga kwa lengo la kuikomboa familia yangu, ndipo nilipopewa vitu vya kujikinga. Lakini mganga alisema hawezi kamwe kushughulikia kazi hii isipokuwa ni kutafuta wewe. Baada ya kukupata wewe, tushirikiane kwenda kwa mganga. Kwa mganga wako namaanisha sasa, ili aweze kutibu hilo tatizo. Kwani yule aliyetengeneza haya mambo ndiye pekee anayeweza kubomoa na sio mganga mwingine. Naam, Kambangwa alishtuka mno baada ya kusikia kauli ya kurudi kwa mganga Pongwa kule Mafia. Alikumbuka mno kauli ya mganga iliyomweleza ya kwamba pindi atakapokosea masharti basi asithubutu kurudi tena mahali pale. Iweje akajitokeze mtu na kumtaka arudi tena. Aliona wazi kifo kilichopo mbele yake kwa kujipeleka kwa mganga. Hakuona njia nyingine zaidi ya kukataa. Ilikuwa ni lazima akatae kurudi kwa mganga hata ungekuwa wewe ndugu yangu. Lakini kabla hajazungumza lolote, Donald akaendelea. Unajua swala la kutoka wewe rumande halikuwa kazi dogo. Yote ni nguvu ya hiyo mizizi. Mizizi hiyo imefanikisha askari wakubali kukutoa bila dhamana yoyote kama ulikuwa ufahamu. Kiukweli nilienda tu pale kituoni na kueleza na kuhitaji. Wakanipatia. Japo walikuwa wakisema kwamba umetolewa dhamana, ila ukweli Yote yalikuwa ni nguvu za giza. Kama uliweza kuingia kule kwa nguvu za giza, basi pia umetoka kwa nguvu za giza pia. Bado uamini kwamba tutalimaliza hili swala bila tatizo? Donald alizidi kuongea maneno yaliyozidi kumpa bumbuwazi Kambangwa. Donald alijinua pale alipokaa kisha akasimama. Akafunua kinywa chake na kuanza kuzungumza. Mzee wangu, sasa uamuzi wako kama unataka kuendelea kuishi kama mtumwa ama kujifungua katika kifungo hiki cha utajiri wa masharti. Mimi naenda, ila utakapokuwa tayari kwenda kwa mganga wako unaweza kuendelea kunitafuta kwenye namba zangu zile zile. Lakini kumbuka, kuchelewa kwako kufanya maamuzi ndio kutafanya tatizo kuwa kubwa zaidi. Najua wafahamu kwamba viumbe ulivyovifungia vipo huru. Akili kimchoni mwako mzee. Alizungumza Donald huku akielekea mlango tayari kwa ajili ya kuondoka. Alijua wazi ni kwamba Kambangwa asingegomesha kwenda naye kwa mganga wake. Hivyo aliondoka bila wasiwasi. Kambangwa alibaki pale chini akiwa ameduaa asijue nini cha kufanya. Lakini pia kauli za Donald ziliendelea kumtesa akilini mwake. Akajikuta akipiga kelele huku akiwa ameshikilia kichwa chake Kambangwa.
Niacheni jamani. Niacheni niamue mawazo yangu mwenyewe.
Alizungumza Kambangwa kwa nguvu baada ya kuachia ukelele mkubwa. Ukelele ule uliwashtua watu kutokea nje ya chumba hicho. Bila kuchelewa, wafanyakazi wachache waliopo eneo hilo pamoja na mhasibu wa restaurant hiyo wakazipiga hatua kuingia ndani ya chumba hicho. Vipi mkuu? Mhasibu akamtupia swali hilo Kambangwa aliyekuwa akivuja jasho usoni sambamba na kuyatoa macho yake. Lakini kabla Kambangwa hajajibu lolote, Shaibu akaingia chumbani humo. Akatoa amri wote watoke nje wamwache yeye pamoja na bosi wao. Wale wengine wakatii na kutoka nje. Shaibu aliketi kwenye kiti alichokivuta karibu kabisa na bosi wake Kambangwa. Mkuu, umepatwa na nini? Shaibu alihoji huku akimshika Kambangwa mgongoni kupitia mkono wake wa kuume.
Shaibu, nipeleke nyumbani nikapumzike. Nichukulie na kile kinywaji changu niweze kupunguza mawazo.
Alizungumza Kambangwa huku akisimama. Shaibu akanyanyuka na kumsaidia Kambangwa kutembea kwa kumshikilia mkono. Alimpeleka kwenye gari na kumchukulia pombe kali ambayo Kambangwa hupendelea kuitumia wapo mawazoni. Wakaianza safari kuelekea kwenye nyumba ya mzee Kambangwa, ambapo tayari Shaibu alishapiga simu kwa kijakazi wake kuhamisha makazi katika nyumba hiyo na kuyarudisha alipokuwa akiishi awali. Naam. Je, nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii niliyokusimulia. Naitwa Anko J_ pale Instagram.